Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamuziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. So leo tutakuwa tunazungumzia jamaa ambaye amekuwa akifanya vizuri, na tunazungumzia jamaa ambaye amekuwa akikalia hii kiti ambayo unaiona iko hapa. Na ni mziki ambayo imekuwa ikitamba, mziki ambayo imefanya vizuri, ambayo wewe unajua venye wewe unafikiria unajua, lakini wewe haujui. Na ndio leo ndio tuko hapa kukujulisha na kukuambia ama kukuonesha people behind the scene. Thank you.
Okay.
None other na ni nani yeye?
Like Mike mwenyewe. Yeah.
Kipindi cha nyuma nilipokuwa nazungumza, jamaa ambaye tulikuwa tunamzungumzia ndio huyu hapa na anafahamika kama nani?
Like Mike.
So Like Mike ni nani?
Like Mike ni producer, composer, radio producer, and also a video director. Yes.
Producer, kwa wale watu ambaye wajashika kabisa, producer tunaweza zungumzia producer ni nini? Kwa sababu tunajua tuna producer ya aina mingi. Ni producer wa nini?
One, main producer wa muziki. As you can see, mi make music hapa. I make jingles, I make adverts, and do also voiceovers. So, huyo ndio producer, mtu anaye produce vitu. Yes.
Ah, nice, nice, nice. Nilipozungumza hapa nyuma tukizungumza tulizungumzia kuna mambo ambayo watu wanafikiria wanajua lakini hawajui.
Yeah.
Kuna mziki ambayo imekuwa ikitamba na kuna mziki ambayo imekuwa ikifanya vizuri. Kuna mziki ambaye umeibeba na mgongo Kenya mzima. Wacha tuseme hivyo, umeibeba na mgongo Kenya mzima. Lakini hakuna mtu hata mmoja amekuja kujua, ama wale wasanii wakubwa umefanyia wakakuja ku reveal ama kusema jamaa ambaye amekuwa akifanya mambo haya. Tungetaka utupeleke na mpangilio. Umefanya kazi na nani na nani?
So, nimefanya kazi na wasanii wengi sana, but mostly watu muziki imehit huko nje, watu wajui ni mimi nimefanya zingine. And one nimefanya ngoma inaitwa Nairobi, ina feature msichana anaitwa Mayonde featuring Stony Jiwe. Alafu pia nimefanya kazi na Fena Gitu, wimbo inaitwa Steam. Steam, Steam Zipande.
Naam, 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 naam.
Na pia kuna nyimbo nyingine nimefanya na Gabu wa PUnit inaitwa No Spine. Yes, hizo ndio some of the songs zenye zinafanya vizuri, zimekuwa zikifanya vizuri huko nje sana. Yeah.
So mziki wa kwanza ni tumezungumzia miziki ngapi?
Nimetaja tatu for now.
Tumetaja mziki tatu. Haya, ndio msikilizaji ama mtazamaji upate kunielewa, ndio uweze kujua haya mambo ambayo tunazungumzia ama mziki ambayo tunaigusia sasa hivi ni mziki ya aina hii. Hizi miziki tatu. Ya kwanza ni hii mziki,
Me, na Doni, na manani baby. Ain't no city like my city, oh no, no, no. Nairobi. They can do it like we do it in the 254. Nairobi. My hustler, na madem supu, Kawangware to Buru Buru. I love my city, oh yes I do. Na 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 Nairobi.
25 flow, we on a wave ka mix za dem makufu vile na bounce kwa hii track.
ya pili ni hii.
Wajui wana mess na ule msichana hardcore.
These streets we bande, give them another ghetto and stim stim zipande, give them another ghetto and these streets we
Akili nywele sina.
Ya tatu ni hii.
Kamekonda ushaka konda. Nimekasoma vizuri kana pena anaconda. Kana pena anaconda. Tingisha tingisha like you got no spine. Like you got no spine. Tingisha tingisha like you got no spine. Like you got no spine. Tingisha tingisha like you got no spine. Like you got no spine. Tingisha tingisha.
Umeweza kuona huu mziki kwa mtandao, umeweza kuisikia kwa redio na umeweza kupatana na wasanii hawa ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Na jamaa ambaye amekuwa akisukuma ama jamaa ambaye amekuwa akifanya hii mziki ikatamba ni huyu jamaa ambaye yuko hapa.
Kweli kweli. So na watu wengi wajui the face behind the music, 'cause first of all, sikuwa nataka, nilikuwa nataka kazi jiongelee kwanza before watu wanijue. That's why niko behind the scenes kidogo. Yeah.
Lakini mbona ukajificha na unafanya vizuri? Unajua biashara hufai kujificha.
Yeah. I think ni personality yangu, but pole pole nimeanza ku emerge, like what nataka watu wanijue at least ndio ni push even my brand outside there. Yeah.
Na unaweza zungumzia mwondoko ya mziki ambao unatengeneza. Wewe unaweza describe aje?
Mi sina genre, mi ni producer, that's why nimesema mi ni producer, mi na produce according to what the client needs. So, but mostly my root is hip hop, but naweza fanya everything else. Yes.
Naam. Na unaweza zungumzia au wasanii ambao umefanya nao, kwa sababu 100% sure umefanya na wasanii wakubwa na wasanii wadogo pia, ambao ni wale wasanii wanachipuka ama the underground artist ambao wanajaribu kutafuta jina. Unaweza sema ni watu wagumu kufanya kazi nao ama ni watu weko rahisi kufanya kazi pamoja nao?
Inategemea na personality. First of all, me I work based on personality ya msanii. So me I treat everyone the same. Venye msanii mkubwa atakuja hapa na msanii mdogo akuje, watakuwa the same, wote ni artists. So sitakangi hiyo kipendeleo ya ati juu ni mkubwa nitatreat huyu mdogo be different. So mi sipendi hiyo hata kidogo.
Jamaa, ningetaka umjue producer wako. Huyu producer alikuwa nje na alipokuja akatesa, akafanya mziki, akachukua Kenya kwa mshangao, yani alibeba industry ya Kenya na mgongo. That is a fact. Ndio amerudi. Na ningetaka ujue producer wako, kama wewe ni msanii ama wewe ni mtu anataka kufanyia hiyo jingles, I'm talking about the adverts.
Over voiceovers.
Yes, huyu ndio msanii unafaa kutafuta, ambaye ni mtu ambaye kona chemistry ya kufanya kazi na watu.
Yeah. Yeah.
Kama vile tulivyozungumza earlier, umeweza kuona ile mziki ambayo amefanya, wale watu ambao amefanya kazi nao. Hii namba ambayo unaiona iko hapa chini, hii namba ndio unaweza kumfikia mkaweza kufanya kazi pamoja. Jambo la mwisho ni nini ungetaka nikuulize ambayo sijakuuliza?
Mi hufanya soundtrack za movies pia. Nimefanya short film kadhaa pia zimetoka. Nimefanya pia documentaries pia. Na pia mi hufanya videos pia. So niko all round. Yes.
Awesome, awesome, awesome. Nikidhani hayo ndiyo masaa ambayo tulikuwa nayo. Usisahau kuandika maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapo chini.
Kabisa.
Usisahau kusubscribe na kushare. Na kama tunapatana upande wa TikTok, usisahau kutupatia roho kabisa.
Kabisa.
Chukso.